Zaburi 11 mstari wa 3. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Tunaona hapa Mungu anahusika sana na mambo ya wenye haki, maana neno la Mungu linasema ikiwa misingi imeharibika, wenye haki watafanyaje? Haleluya! Mungu anajali sana, Mungu anajihusisha sana na mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Mimi na wewe ambaye tumemtambua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndiyo Yesu ama neno la Mungu linauliza kwamba misingi ikiharibika, hakusema watu wote, ako concerned na wenye haki. Anauliza wenye haki watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi kama mwenye haki tutafanya nini mambo yanapoharibika? Wakati watu wabaya, watu waovu wameharibu misingi ya haki ya jamii. Nasikia? Wakati watu waovu wameharibu misingi ya haki ya jamaa, watu wema watafanyaje? Watakatifu watafanyaje? Hapa tuna deal na territorial spirit na namba 2 na nguvu za wachawi na waganga. Wakati watu waovu, watu waovu ni kina nani? Wachawi, watu ambaye hawataki kuona watu wakifaulu. Miungu ya maeneo ambapo umetoka ama mahali ulipo inapoinuka na kuharibu misingi ya haki yako. Haleluya! Neno la Mungu linasema misingi ya haki. Misingi ya haki ni gani? Ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kuishi maisha mazuri, ni haki yako kufanikiwa, ni haki yako kuishi katika ndoa nzuri.